Hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo katika kuadhimisha kumbukizi ya kifo cha rais wa kwanza wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, leo Oktoba 14 mwaka 2022, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Kinondoni umefanya matembezi ya mshikamano pamoja na kuchangia damu katika hospitali ya wilaya hiyo, huku wakisisitiza mshikamano kama moja ya nyenzo muhimu katika ustawi wa taifa. Akizungumza katika matembezi hayo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni Shaweji Mkumbula amesema kupitia kumbukizi hiyo vijana wa UVCCM wamefanya jambo kubwa, hususan kukumbuka yale yaliyofanywa na Mwalimu Nyerere katika kipindi cha uhai wake.
Leo tunakumbuka kifo cha baba wa taifa, lakini kwenye kumbukumbu hii tunafanya tafakuri nyingi. Moja ya tafakuri ambayo baba wa taifa alituachia ni mshikamano, na ndio maana vijana leo wametembea matembezi ya mshikamano kuunga mkono jitihada alizozianzisha Mwalimu katika kuleta mshikamano, amani, utulivu na kama mnavyofahamu Mwalimu alikuwa na mapenzi makubwa sana na nchi yake. Kwa hiyo leo vijana wa Chama cha Mapinduzi wamefanya jambo kubwa sana la kukumbuka yale yaliyofanywa na Mwalimu katika uhai wake. Kama mtakumbuka, wakati tunapata uhuru Mwalimu alisema maadui wetu watatu: adui ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo Mwalimu alihakikisha vitu vyote anapiga vita, na ndio maana leo mmeona kuna mambo ya afya, kuna mambo vijana wamezungumza hapa kwamba wanahitaji wapatiwe mikopo wajiendeleze. Hayo yote ni mambo ambayo Mwalimu mwenyewe aliyapigania kuhakikisha taifa lake au taifa letu linakaa vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni Abdurahman Kasim amesema UVCCM inathamini mchango wa Mwalimu Nyerere katika taifa la Tanzania na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika maendeleo ya vijana.
Tumeona mchango mkubwa wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, namna gani anawapa fursa vijana, namna gani amejenga shule kwa ajili ya vijana, namna gani amewekeza kwenye elimu, lakini pia namna gani anatambua mchango wa vijana pia katika kuwapa mikopo. Wilaya yetu ya Kinondoni imepata takriban 3.2 bilioni kwa ajili ya asilimia 4 za vijana, asilimia 4 za wanawake na asilimia 2 za walemavu.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.